Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelezea azma yake ya kushiriki mkutano wa 76 wa Umoja wa Mataifa. Mkazi mmoja wa kijiji cha Ngulu wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro, Bi Mwanaidi Hamis amefariki dunia baada ya kukatwa na panga na mumewe. Kiongozi wa mtandao wa wanamgambo wenye mfungamano na kundi linalojiita Dola ya Kiislamu nchini Indonesia ameuawa. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Salma Dakota, karibu. New York. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema mbali na kuhudhuria mkutano wa 76 wa Umoja wa Mataifa wenye lengo yeye na ujumbe wake, atahudhuria mikutano mbalimbali itakayojadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula na utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza hayo mara baada ya kuwasili jijini New York nchini Marekani na kupokelewa na Watanzania wanaoishi nchini humo ambao wamewashukuru kwa mapokezi makubwa waliomuonesha.
Tanzania sasa tunafanya kazi kwa karibu zaidi na private sector ya nje na ya ndani. Kwa hiyo tumekuja na kundi kubwa kidogo la wafanyabiashara ambao walishatangulia, ambao pia watakuwa na mkutano na wafanyabiashara wenzao wa huku, nasi tutashiriki kusema katika huo mkutano wao. Kwa hiyo Tanzania tumekuja kwa idadi kubwa kidogo, na ni matumaini yetu tutaweza kuingia kwenye mikutano yote iliyopangwa katika mkutano huu. Tumeshaalikwa kwenye mkutano wa chakula, tumealikwa kwenye mkutano wa mambo ya mazingira, tumealikwa kwenye mikutano mbalimbali. Kwa hiyo tutajitahidi kujipanga tuweze kushiriki mikutano yote kama tulivyoalikwa.
Akijibu swali la waandishi wa habari kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoikumba dunia, Mheshimiwa Rais Samia amesema kuwepo kwa mipango mbalimbali ya kukabiliana na athari za mazingira nchini Tanzania kumeisaidia nchi hiyo kutoathirika pakubwa. Kagera. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mradi wa kuzalisha umeme wa kikanda wa Rusumo utakuwa mkombozi kwa wananchi wa mikoa ya Kagera, Kigoma, Rukwa na Katavi, kwani utazalisha umeme wa uhakika utakaowezesha mikoa hiyo kuunganishwa na gridi ya taifa. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo baada ya kukagua mradi huo wa uzalishaji wa umeme ulioko katika eneo la Rusumo wilayani Ngara mkoani Kagera, unaofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa gharama ya shilingi bilioni 82.
Faraja ni hatua iliyofikiwa na kwamba kazi bado inaendelea. Hatua mlioifikia ni mzuri. Wito wangu ni kwamba bado tuendelee, tuongeze kasi. Malengo ni kukamilisha mpaka Disemba. Lakini kama tunaongeza kasi na muda wa kufanya kazi, tunaweza kumaliza kabla. Tuamini kwamba hatutakuwa na kikwazo kingine huku mbele zaidi ya vikwazo tulivyovipata huku nyuma vya COVID na maeneo mengine ambayo yalisababisha na kuchelewesha kwa miezi 22. Wito wangu sasa kwa wale ambao mmepata fursa kuanza kufanya kazi hapa, tunajua wako Watanzania, wako ndugu zetu kutoka Burundi na Rwanda, tuendelee kuchapa kazi.
Waziri Mkuu ametoa wito huo kwa wakandarasi na wasimamizi wa mradi huo ambao umefikia asilimia 81.2 ya utekelezaji, kuongeza kasi katika ujenzi na kuepuka vikwazo ambavyo awali vilisababisha mradi huo kutokamilika kwa wakati. Mradi huo unaotekelezwa kwa kuzingatia makubaliano ya serikali ya nchi za Tanzania, Rwanda na Burundi baada ya kuingia makubaliano rasmi mwaka 2012 na uzalishaji megawati 80 ambao kila nchi mwanachama atapata megawati 27. Kilimanjaro. Mkazi wa kijiji cha Ngulu wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro, Bi Mwanaidi Hamis amefariki dunia baada ya kuchinjwa kwa panga na mumewe, chanzo kikidaiwa ni wivu wa mapenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo bila kutaja jina la mtuhumiwa, akisema ni kutokana na wivu wa mapenzi. Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya hiyo Bwana Abdallah Mwaipaya amesema wanandoa hao walikuwa wametengana kwa muda, hivyo mwanaume huyo alimpigia simu mkewe akimwambia kwamba kuna fedha kidogo amepata, hivyo watoke kufurahia, na waliporudi nyumbani akamshambulia kwa panga. Arusha.
Baraza la Biashara la Afrika EABC limesema nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinafikiria kuanzisha mchakato wa kuandaa eneo huru la kibiashara baina ya nchi yao ya Marekani. Hayo yamebainishwa katika kikao baina ya maafisa wa Baraza la Biashara la Afrika Mashariki kilichoongozwa na afisa mtendaji mkuu John Kalisa pamoja na afisa mkuu wa taasisi ya huduma za biashara ya nchini Marekani Ken Walsh. Katika mazungumzo ya kikao hicho kilichofanyika katika ofisi za makao makuu ya EABC jijini Arusha, Ken Walsh amesema mipango yao ni kuhakikisha wanasaidia ukuaji wa maendeleo ya kibiashara katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika maeneo ya kilimo, usafirishaji, uchukuzi na teknolojia. Ken Walsh amesema katika kufanikisha suala hilo, Oktoba 2022 serikali ya Marekani itatuma ujumbe wa wawekezaji wakubwa kuja kutembelea nchi za Afrika Mashariki kwa lengo la kuja kuangalia fursa za kibiashara pamoja na uwekezaji. Dodoma. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari zimetafutia ufumbuzi na majibu ya kudumu ya hoja 11 za Muungano. Akizungumza jijini Dodoma, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema kuwa katika hoja 11 tayari mbili zimeshapatiwa ufumbuzi, ambapo Agasti 24, 2021 serikali ilitia saini ya kuondoa hoja 9 zilizokuwa kwenye orodha ya hoja za Muungano, ambapo hoja 11 zote za Muungano. Kutatuliwa kwa kero hizo kunaweka wananchi wa pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hali nzuri ya ushirikiano kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo uchumi. Geita. Viongozi wa serikali wa kijiji cha Busolwa B kilichopo kata ya Nyarugusu wilayani Geita wametelekeza ofisi ya serikali ya kijiji hicho kwa zaidi ya miaka 4 na kuhamia kwenye jengo lisilo na hadhi lililopo katika mgodi wa madini ya dhahabu maarufu kama Stamico. Wakizungumza na Wasafi Habari, wananchi wa kijiji hicho wamesema hawatambui sababu za viongozi wao kuitelekeza ofisi hiyo iliyotengenezwa kwa ufadhili wa mgodi na kwenda jengo chakavu eneo la mgodi, hali inayowapa ugumu kuwatafuta viongozi hao pindi wanapopata changamoto. Wasafi Habari iliutafuta uongozi wa kijiji hicho kwa njia ya simu na ambao mbali na kutotaka kuzungumzia swala hilo, mtendaji wa kijiji hicho ameshutumu vikali hatua ya mwandishi wa habari kuzungumzia swala hilo, huku akisema ni mambo yasiyomhusu. Dodoma. Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA imeombwa kusaidia kuzifanyia matengenezo mashine za EFDs zinazotumika kukusanyia taarifa za mauzo zinapoharibika ili kuwapunguzia mzigo mkubwa wa wafanyabiashara pale zinapotokea kuharibika. Ombi hilo limetolewa na wafanyabiashara mbalimbali wa manispaa ya Lindi wakati wa kikao na wadau wa kodi na watendaji wa mamlaka ya mapato nchini TRA kilichofanyika katika manispaa hiyo. Kikao hicho kilichokuwa chini ya kaimu meneja wa TRA mkoa wa Lindi Beatrice Kahoho, lengo lake ni kuwajumuisha mabadiliko ya sheria mpya na za kodi zinazotumika na mamlaka hiyo katika ukusanyaji na usimamizi wa maduhuri ya serikali hapa nchini. Wakichangia katika kikao hicho, wafanyabiashara hao wamesema kuwa mashine za EFDs zinazotumika kukusanyia mapato ni mali ya serikali na vizuri TRA ikabeba jukumu la kuzitengeneza pale zinapoharibika. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Kabul. Serikali inaongozwa na kundi la Taliban nchini Afghanistan imeifunga wizara iliyokuwa inashughulika na mambo ya wanawake na kuigeuza kuwa wizara ya maadili na mapambano na matukio ya kihalifu. Nje ya jengo la wizara hiyo mjini Kabul limebandikwa bango la wizara hiyo mpya, ishara inaonyesha kwamba kufutwa kwa wizara iliyokuwa inashughulikia masuala ya wanawake. Katika taarifa iliyotolewa na mamlaka iliyo chini ya wizara ya elimu, imeelekeza wanafunzi wa kiume pamoja na walimu waanze utaratibu mpya wa mafunzo, huku walimu wa kike na wanafunzi wa kike wakitakiwa kusalia majumbani mwao. Makundi ya wanaharakati pamoja na wasomi mbalimbali wanaandamana nchini humo kupinga mfumo mpya uliopitishwa na serikali ya Taliban ukiwataka wanawake kusalia majumbani isipokuwa wale ambao kazi zao haziwezi kufanywa na wanaume. Jakarta.
Kiongozi wa mtandao wa wanamgambo wenye mfungamano na kundi linalojiita Dola ya Kiislamu nchini Indonesia ameuawa na vikosi vya usalama vya serikali. Polisi nchini Indonesia wanasema Ali Kalora, mkuu wa kundi la wanamgambo la East Indonesia Mujahideen, ameuawa kwenye msitu wa kisiwa cha Sulawesi pamoja na wanachama wengine aliyetambuliwa kwa majina ya Jaka Ramadhan. Mapambano yaliyoanza miezi miwili baada ya mamlaka za Indonesia kuwapiga risasi watu wawili ambao walidhaniwa kuwa wanamgambo wa kikundi hicho katika operesheni iliyofanyika kwenye wilaya ya Parigi. Kundi la East Indonesia Mujahideen, ambapo Marekani imeliorodhesha kuwa kundi la kigaidi, ni miongoni mwa makundi mengi ya itikadi kali inayoendesha operesheni zake nchini Indonesia yakifanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya usalama. Vatican City. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito kwa waumini wa kanisa hilo kutoa kipaumbele kwa wahanga wa matukio ya unyanyasaji unaofanywa na baadhi ya makasisi. Papa Francis amesema kanisa linaweza kunusurika iwapo litakuwa tayari kukubali ukweli kuhusu matendo hayo ya kikatili na kutafuta msamaha kwa njia za kiungwana kutokana na wale walioathirika. Kiongozi huyo amesema anafahamu kwamba kukiri makosa ni jambo la fedhea, lakini amesisitiza ni muhimu ili kupata msamaha wa kweli na kufungua njia mpya ya kueneza upendo. Ujumbe huo wa Papa Francis umeandalia kwa ajili ya mkutano wa kimataifa wa kuwalinda watoto unaofanyika nchini Poland, ambao utahudhuriwa na wawakilishi wa kanisa pamoja na wataalamu wengine kutoka mataifa 20 duniani. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi saa 12 kamili jioni. Jina langu ni Salma Dakota na nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia hapa Wasafi FM.